Leo ni Februari 2. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kutolewa Bwana hekaluni. Siku hii tunaadhimisha moja ya matukio muhimu katika maisha ya Yesu Kristo. Wazazi wa Yesu wanamtolea hekaluni kwa Mungu siku 40 mara baada ya kuzaliwa kwake. Hii ni moja ya sherehe za zamani katika kanisa. Tunafahamu kwamba ilianza kusherekewa huko Yerusalemu miaka 400 baada ya kuzaliwa Kristo, na ilisherekewa kwa mtindo tunaofanya hii leo, ambapo waumini walifanya maandamano kutoka nje ya kanisa kuingia kanisani wakiwa wamebeba mishumaa. Kutoka Yerusalemu, sherehe hii ilienea katika makanisa mengine kote ulimwenguni. Siku ya 40 baada ya kuzaliwa Kristo, Maria na Yosefu walienda hekaluni kadiri ya sheria ya Musa. Sheria ya kwanza ilimuhusu Maria peke yake. Kadiri ya sheria ya Musa, mwanamke akishajifungua alionekana kuwa najisi, kwa hiyo hakuruhusiwa kuingia hekaluni kwa ibada kwa siku 40 ikiwa mtoto alikuwa mwanaume, na siku 80 ikiwa mtoto alikuwa wa kike. Baada ya muda wa siku 40, mwanamke ikiwa alizaa mtoto wa kiume alilazimika kujionesha na kujitambulisha hekaluni, kutolea dhabihu au ya mwanakondoo au njiwa ili apate kutakaswa kutokana na unajisi ule. Imeandikwa katika kitabu cha Walawi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8. Wanawake maskini ambao hawakuweza kununua mwanakondoo ilibidi watafute njiwa kama sadaka mbadala. Luka anatuambia kwamba Maria alitolewa njiwa wawili. Hapa tuna uhakika kwamba familia takatifu ilikuwa familia maskini na fukara kama zilivyo familia nyingi za hapa kwetu. Sheria ya pili iliwahusu wote wawili, Maria na Yosefu, ili kuwasaidia Waisraeli kukumbuka kwamba walikuwa wamekombolewa kutoka utumwani Misri kwa malipo ya kifo cha wazaliwa wa kwanza wa Misri. Hapa ndipo Mungu kwa njia ya Musa aliwapa sheria ifuatayo: na siku hii itakuwa ya ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya kuwa sikukuu ya Bwana. Mtaifanya kuwa sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kila mzaliwa wa kwanza atakuwa mali ya Mungu. Kwa kuwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza, anastahili kuwa mali ya Mungu. Badala ya kumtolea Yesu kama sadaka kwa Bwana, walimtolea Mungu shekeli 5 ambazo ni sawa na mshahara wa siku 15 wa mfanyakazi wa kawaida. Na hao watakaokombolewa katika wanyama, tangu aliyepata mwezi mmoja atakombolewa kama utakavyohesabika kima chako cha fedha ya shekeli 5. Hii ni kutokana na vipimo vya hema takatifu. Kulikuwa hakuna sababu ya kwenda hekaluni kufanya haya yote. Fedha ile ingeweza kulipwa kwa kuhani yeyote huko huko wanakoishi. Lakini Maria na Yosefu walichagua kutekeleza amri zote mbili huko hekaluni Yerusalemu. Ni Roho wa Mungu pekee anayeweza kuwaongoza watu kumtambua na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Jambo hili ni wazi tukiwatazama Simeoni na Ana. Simeoni hakuwa kuhani bali mzee mlei na mcha Mungu aliyesali daima juu ya ujio wa Masiha kuwakomboa Waisraeli. Siku ile Simeoni kama kawaida yake alienda hekaluni kusali. Ana alishinda daima hekaluni akisali. Kulikuwa na watu wengi hekaluni waliowaleta watoto wao kuwatolea kwa Bwana. Cha ajabu ni kwamba Simeoni na Ana katika umati ule wa watu wengi na watoto wengi waliweza kumtambua mtoto Yesu kuwa ndiye Masiha aliyesubiriwa na watu. Roho wa Mungu aliwafunika wakamtambua yule waliyekuwa wakimsubiri kwa hamu kubwa. Moyo wake Simeoni uliwaka kwa furaha kubwa, akaimba wimbo wa kumsifu Mungu akisema.
Sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana kwa macho yangu nimeuona wokovu wako kwako. Mtoto huyu ameteuliwa na Mungu, na mbarikiwe nanyi nyote.
Maneno ya Simeoni kwa wazazi wake ni wazi kuwa yalikuwa mstuko mkubwa alipowaambia, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayonenewa, ili ukafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Katika maneno haya hakuna maelezo ya kina yaliyotolewa. Alichojifunza Maria ni kwamba atateseka kuhusiana na mtoto wake, lakini akiongozwa na Roho wa Mungu aliendelea kujiachia mikononi mwa Mungu kama alivyojiachia kwake alipopewa ujumbe na malaika.
Usiogope Mariamu, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Yatawezekanaje hayo? Mimi ni bikira.
Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wa Mungu utatua juu yako. Kwa sababu hiyo, mtoto huyo mtakatifu ataitwa Mwana wa Mungu.
Maria alikuja hekaluni kuabudu, ila hakufikiri sana kwamba kwa kuja kwake alihuisha lile tendo lake la kujiachilia kwa Mungu, na kwa namna hiyo ibada yake ya siku ile ilikuwa karibu sawa na ile ya mwanaye kujitoa kwa Mungu. Licha ya kupigwa kwake, Yesu ndiye mwanga wa ukweli aliyelifukuza giza la dhambi na kuiangamiza mioyo ya watu na kuijaza uzima wake. Mwanga huu wa Kristo tumeupokea katika ubatizo, na leo tunajiuliza kama mwanga huu bado unaiangaza mioyo yetu na maisha yetu ama sivyo. Mshumaa wakao ni mfano wa Kristo. Kwa hiyo padre aweza kuibariki mishumaa kabla ya misa na watu kuichukua na kuishika mikononi mwao wakati wa maandamano. Wanapoandamana wanadhihirisha nia yao ya kuwa wangavu, hasa pale wanapokwenda kumlaki Bwana. Pengine kwa ajili ya ibada hiyo, siku ya leo huitwa sikukuu ya mishumaa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 2. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kutolewa Bwana hekaluni. Ee Mwokozi wetu Yesu Kristo, utuhurumie.